Mtazamaji, halmashauri ya barabara za kitaifa KENHA imetoa shilingi bilioni 4.3 kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi zitakazotumiwa kuwafidia watu ambao mashamba yao yalitwaliwa kutoa nafasi ya mradi wa barabara ya kutoka Kengeleni hadi kwa Kedzengo katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Naibu mkurugenzi wa halmashauri ya KENHA Mhandisi Cleophas Makau amesema kucheleweshwa kwa mradi huo wa mamilioni ya pesa kulisababishwa na shughuli ya kuwahamasisha watu walioathiriwa. Makau aliyekuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi wa daraja la Mtwapa alisema ujenzi wa barabara hiyo ya safu mbili umefikia asilimia 75 na utakamilishwa mwezi Agosti mwakani.
National Land Commission, they are progressing with the compensation of the pubs, and they have done quite a lot of compensation. I'm sure you are seeing people who have been compensated. We have also given them time to remove their material. Those who have buildings, they are demolishing the buildings by themselves so that they can salvage the material for use elsewhere. And therefore, even when we pay them, we give them notice of the ones who are on just trading on temporary structures. We give them a notice of 30 days, and those who are doing who require to be compensated for the land, for the buildings, once they are compensated, we give them longer notice between 60 and 90 days.